Wasiwasi mkubwa umeikumba sekta ya bodaboda katika kaunti ya Kisumu kufuatia madai ya wahuni kukodiwa na viongozi wa kisiasa, huku wahudumu wa bodaboda wakilengwa zaidi. Mwandishi wetu Laban Shikokoti na maelezo zaidi.
Hali ya usalama katika kaunti ya Kisumu imesalia kuwa tete, wahudumu wa bodaboda wakionyesha hofu kufuatia vitendo vya wahuni wanaodaiwa kukodiwa kusambaratisha mikutano ya kisiasa, wakirejelea tukio la kuuliwa kwa mhudumu wa bodaboda George Otobe katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga. Mwenyekiti wa bodaboda eneo la Kawash, Fred Amala, anasema hali hiyo inachangiwa pakubwa na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Wanasiasa wanatumia waraia ama wananchi vibaya juu hakuna kazi na hawezi tupatia, hawezi hata tuwekea kampuni ili tufanye kazi. Kazi yetu ambayo tunafanya ni bodaboda.
Awali, familia ya marehemu Otobe ikiongozwa na Joseph Olwanda ilitoa wito wa haki kutendeka kutokana na kifo hicho.
If George was a supporter of Babu Owino, that is his right. Now, do you have to die because you are supporting somebody? How many people have died because they are supporting the two-term agenda? None. So as a family, we are not very happy.
Otobe anadaiwa kuwa mmoja kati ya wahuni waliohusika katika njama ya kusambaratisha mkutano wa kisiasa mjini Mbale na alikutana na kifo chake katika mashambulizi yaliyomgeukia. Maafisa wa DCI wametangaza kuwa kifo hiki kinachunguzwa kwa kina. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Asante sana Laban Shikokoti kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kulizuka vurumai katika